Wana Fuse, wana Fikra Zinduka, nimekuja kumtembelea ndugu yangu Henry ofisini, na kilichotukutanisha hapa, of course kuna makala yanakuja kuhusu kijana wa Kitanzania ambaye ana vinasaba na anapita kwenye njia za Imhotep. Video yake nadhani by the time hii itatangulia, lakini by the time nadhani mpaka kesho itakuwa iko tayari. Ila pia tumechukua fursa hii maalum specifically kwa kutengeneza video hii kwa ajili yenu. Ndugu yangu Henry, karibu sana.
Ndugu zetu wana Fuse na DJ SMA, lakini pia wadau wa Fikra Zinduka, tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa mwitikio wenu ambao mliuonyesha siku ya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2026 kwa kuja kutuunga mkono, lakini kuja kujifunza kwa pamoja kuhusiana na swala zima la Fikra Zinduka na hasa namna ambavyo tunapaswa kuziondosha fikra tawaliwa au tunasema decolonizing the mindset. Kwa mwitikio ulikuwa mzuri, mlijitokeza kwa wingi pale katika kituo cha utamaduni cha Urusi, Russian Cultural Center, pale CV Upanga, na pia tulijaribu kushirikiana kwa maarifa na kuzungumza nguvu ya watu weusi na historia ya watu weusi ambayo imefichwa duniani na namna ambavyo kumekuwa kukitengenezwa mifumo ya maksudi hasa kimitaala kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kuwa wadhaifu, tunajiona wadogo na hatufai, lakini mifumo hiyo hiyo au mitaala hiyo hiyo inaendelea kumtukuza mtu mweupe na kumweka mtu mweupe mbele ya mafanikio yote na mapinduzi yote ya kiteknolojia, ya siasa na mifumo ya kibinadamu ya ulimwengu huu. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo na limepokelewa vizuri. Pia hata kwenye mitandao ya kijamii tunawashukuru watu ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia akaunti zetu za Instagram na Facebook pamoja na YouTube, kupitia Fuse, lakini pia DJ SMA kupitia akaunti ya Henry Mwinuka Instagram, pia kupitia akaunti ya Vijana Connect kwa sababu tulifanya kwa ushirikiano pia na taasisi ya Vijana Connect, pia kupitia akaunti yetu ya Fikra Zinduka ambayo tunaomba muendelee kuifollow kwa sababu itaendelea kushare mambo mengi zaidi kuhusiana na jukwaa na dhana au na mantiki ya Fikra Zinduka. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunaomba tuendelee kuwa mabalozi kama tulivyosema siku ile, kila mtu ni mwanafikra zinduka na ana jukumu la kuwa kujichukulia kuwa mwanzilishi. Pale ulipo unatakiwa uhakikishe unawazindua watu waliopo pale. Kwa kama wewe umeshapata ufahamu au uelewa kutokana na jukwaa hili na unaendelea kujifunza zaidi kwa kutafiti na kusoma zaidi, basi unatakiwa uendelee kushare hayo maarifa. Na pia kama mna akaunti zenu mnakuwa mnazungumza masuala ya Fikra Zinduka, mnatagi, basi mnaweza mkawa mna collaborate na akaunti zetu sisi hasa ya Fikra Zinduka ili ujumbe uwafikie watu wengi zaidi. Kwa sisi tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kutuunga mkono na tuendelee kushirikiana zaidi ili tuweze kuweka sawa kumbukumbu za historia ya mtu mweusi, pia kutengeneza nguvu mpya na matumaini mapya ya kutengeneza maendeleo na mafanikio ya bara la Afrika lakini na watu weusi duniani. Asanteni sana.
Asanteni sana, na labda tu nitaje baadhi. Naishukuru Russian House kwa kutupa ukumbi bila gharama yoyote na kutuhost pale. Vile vile tunaishukuru Vijana Connect ambayo imekuwa ni partner. Vile vile tunashukuru media partner wetu SNS, namshukuru Bwana Sky pamoja na the whole team ya SNS. Tunaishukuru Clouds pamoja na Ali Kashmiri
na Marcel Kitabu na Good Luck.
Naam.
Waliwakilisha vizuri Clouds Media Group.
Kabisa. Tunamshukuru dada yetu Ivona kutoka Chief Anka wa kutoka Azam.
Azam.
Alibeba vizuri ili jambo, alitenga muda wake akaja, ila pia alitoa neno lake la busara. Tunaishukuru J Square walituprintia bana pale na hao ni baadhi ya watu ambao walikuwepo, lakini kila aliyekuja, kila aliyepost, kila aliyeshiriki, kila hata aliyetazama pale, wote kwa ujumla, kila mtu ameplay part yake. Tunakushukuruni sana. Fikra Zinduka ni platform endelevu. Henry ameielezea vizuri, Inshallah Mungu anavyojalia tutakuwa tunapeana update kadri siku zinavyokuja. Kwa currently tuna Instagram page ya Fikra Zinduka, lakini hapo hapo unaweza ukamfuata Henry Mwinuka kwenye Instagram page yake @HenryMwinuka, eh?
Hivyo hivyo @Henry_Mwinuka ESQ.
ESQ. Mimi unaweza ukanipata social media zote natumia DJ Sma 255, DJSMA 255. Video zote ambao labda hakupata kuona wala kushiriki zitakuwepo kwenye YouTube channel. Tuliweka video ya mwanzo mpaka mwisho, ila pia behind the camera yupo Bi Sandra ambaye ndo editor wetu, ameshaikatakata ile nani session nzima, kwa hiyo ataiweka kwa vipande vipande. Ambaye angependa kusikiliza kipande kipande, very soon itapanda pale. Sina cha kuambieni zaidi, asante sana. Henry, kwa kumalizia.
Nitaka kumsahau rafiki yetu na ndugu yetu Lucian Magnificent.
Naam.
Na yeye tunamshukuru sana kwa sapoti yake hasa kwenye kuhakikisha taarifa zinawafikia watu wengi zaidi. Pia Vijana Connect kipekee, my brother Soba Sanganya wakili, Hamza Jabir wakili, George wa DMG pamoja na vijana wa DMG na wadau wengine wengi sana, Sylvia Mkomwa, Faith Mosha, Kevin Kibenje, mhamasishaji na mentor, na yeye alituunga mkono na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo wote tunakushukuruni, asanteni sana.
Ambaye huenda tumeghafilika kumtaja jina lake, usichukulie vibaya, lakini wote kwa ujumla tunakushukuruni kwa dhati. Asanteni sana.
Asanteni sana, tuko pamoja.
Fikra Zinduka. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJ Sma 255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Sma 255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.